Kuhiji sasa hivi kushaisha nguvu sasa hivi. Watu wanaenda enda tu kama fashion sasa hivi. Sasa mtu unaenda kuhiji Maka unajishuti na kamera ili uonekane na umetoka kuhiji. Kweli. Kwanza unahiji nini kwanza huku nje una michepuko kibao, tena vitoto vidogo.
Na wale ni wanachuo, sio watoto wadogo wale washakuwa machua hadi tayari. Mtu akishakuwa chuo ni mtu mzima.
Mtu mzima ndio, lakini si bado anasoma. Afu sheria ingewekwa hivi na wao wanachuo wangewekewa sheria kwamba ukitembea na mwanafunzi hata kama ni wa chuo ni miaka 30 jela, lakini sheria hairuhusu hivyo sasa hivi.
Tayari ni mtu mzima akishakuwa mwanachuo.
Sawa, ananyolea panga. Yaani yeye atulie tu na familia yake kiufupi, aachane na vitoto vidogo, vitoto vya 2000 vitampotezea muda. Brand yake pia itashuka kwa hichi ambacho kimetokea. Afu ingine wanachuo wengi vicheche, yani hawajatulia. Yaani ukidate na mwanachuo akwambia I love you, ifikirie mara mbili mbili, ujue huyo anataka hela zako. Haitoki I love you kutoka moyoni kwa mwanachuo. Wanachuo wengi tunajua hawajatulia, vicheche. Oya, mimi nishamjengea mwanachuo. Na kwenda kumtembelea siku nakuta yupo na mshikaji. Nishanunua hadi gari kwa mwanachuo. Nakuta yupo na mshikaji mule kwenye gari yangu. Na nikampokonya hadi kadi ya gari hadi leo ninayo. Sasa wewe unataka kutembea na mwanachuo. Mwanachuo yani ni tuseme ni nini? Ni kama dampo la jalala lile. Kila takataka zinatupwa pale. Kwa hiyo vitu kuvifanya kwao ni kawaida. Wanachuo hawafuatwi, ila wao ndo wanawafuata watu maarufu. Mwanachuo akishaona mtu huyu ana trendi, anakuwa maarufu, basi wao ndo shobo zinaanza kwa wasanii, kwa watu maarufu, wanapenda na wao maisha ya kuonekana. Umeona? Na mwanachuo hatulii na mtu mmoja. Kuna kumlipia gesi, kuna kumlipia umeme, kuna kumlipia kodi, kuna kumlipia kingamuzi, kuna kumnunulia bando, kuna kumnunulia chakula. Hasa ukipangana hao wote hao, kijijini anarudi na umeme.
Umeme huu.
Eh, huu ugonjwa huu. Au unajizima data.
Data ya nini?
Eh.
Wanachuo washawahi kukutema nini wamekukataa, mbona unachukia sana?
Nishakwambia nishawahi kumnunulia nyumba mwanachuo na nikaichukua nyumba yangu kwa sababu nimemkuta yupo na mshikaji mwingine.